Hongera sana Maalim, hongera mno. Kiukweli nimefurahi sana kukuona kwenye mavazi kama haya, na naamini sasa hivi vitu vingi sana unavifahamu. Ila mimi nilikuwa na ombi moja tu, kama hutojali. Nilikuwa naomba twende pale kilingeni kwangu ukaniongezee baadhi ya vitu, kwa sababu wewe ni mkubwa wangu.
Ondoa shaka. Tena ondoa shaka kabisa. Kwa sababu wewe ndo ulinitoaga mchanga wa macho. Kuna siku uliniona njiani, ulinisimamisha mie, lakini ukutumia mafuta, yani ulikuwa unatembea kwa miguu na mimi kwa miguu. Mimi mwenyewe ndo nikasimama baada ya wewe kunisimamisha. Tukafika sehemu tukazungumza. Na kweli tukazungumza, ukanifungua vitu vingi sana. Kutoka hapo nikaenda nikazungumza na dada. Ndipo dada akaniambia basi swala dogo tu hilo. Nikaelekea mizimuni na nimepewa power, nguvu. Kwa hiyo nina mamlaka na nguvu zote za kuweza kukusaidia wewe. Labda tu uniambie ofisini kwako ni wapi ili nikakuongezee ndumba.
Nashukuru sana. Kilingeni kwangu sio mbali. Ni hapo tu.
Ah, kwa Mzee Rajabu eh?
Yeah.
Aya, tuboke mwapendo.
Mama, kama nilivyokuambia, nimeteseka sana.
Yaani huyu mtoto zungu kwa kweli simpatie picha mimi yake ya Mungu. Yaani siku ile nimekwenda kwao macho meupe yule mtoto akakataa kata kata yake ya Mungu. Yaani huyu mtoto ni wa kwenda jela. Tusipoangalia mtoto atatuharibia ukoo. Mtoto mbaya sana yani. Sitaki hata kumuona katika macho yangu mimi.
Mama, mimi siingilii katika maamuzi yenu. Si unajua mimi ni mtu tu wa kusikiliza maamuzi yenu na kufanya mnachokitaka. Kwa hiyo mimi nawaachia nyinyi, mtafanya mnachokitaka. Ila mama yangu mimi kuna jambo nilikuwa naomba nikuombe. Nilikuwa naomba niende kwangu. Najua huku mume wangu atakuwa na wasiwasi sana.
Ruby mwanangu, hujapumzika. Hebu koga kwanza upate chakula, upumzike kidogo, jioni unaweza ukaenda.
Hapana mama. Hapa ni kwetu, kule ni kwangu. Acha tu niende.
Nimekaribia katika kilinge chenu, lakini hiyo ni juu ya hali ya kutambika. Ukiwa mahalimu, ukifika katika kilinge chochote lazima utambike na uweke kinga zako kwa haraka ili wabaya wasivamie katika eneo hilo. Nadhani mmenielewa.
Karibu sana Maalim. Hapa ndo kilingeni ambapo tunafanya shughuli zetu za kuagua. Na huyu ni mdogo wangu anaitwa Nyau. Ndo mtu pekee ambaye alitakiwa aimiliki mikoba, lakini kwa sababu ya udogo ilibidi mimi niishike. Nimeshamkabidhi na yeye ndo mtu ambaye anaongoza shughuli zake hapa.
Bila kunitambulisha vizuri, mawazo yangu alikuwa anafikiria mtu mwingine kabisa. Nilikuwa namfikiria Saibogi macho ya paka, kwa sababu jicho lake alipolizungusha nikasema, ah, huyu kumbe analo jicho. Mwanangu jicho unalo. Sawa, asante na nashukuru pia kwa taarifa.
Mimi si Cyborg macho ya paka wewe. Mimi Cyborg macho ya nyau last born. Vipi huyu?
Kweli lakini maanake wewe mke wa mtu tushakuozesha tena mke halali. Maanake asija akaja akakukuta hapa akasema mama umekuja kule umenitolea maneno makali, kumbe mtoto wako naye wewe mwenyewe. Niko radhi mwanangu, nenda tu, ila kingine kaniombe msamaha kwa yule baba yangu, maanake sijui hata sura yangu nitaiweka wapi nitakapokutana naye yule mtoto. Nilimtolea maneno makali, nilichanganyikiwa mamako ujue. Nilikuwa kama sina akili sawa sawa.
Haya mama, niombee tu dua niendako huko nifike salama.
Inshallah mwanangu, Mwenyezi Mungu atakusimamia. Mimi mwenyewe na wasiwasi kutembea peke yako. Mungu msimamie mwanangu. Nimeisha ile alhamdulillah rabbil alamin. Sijui atakulipua nini tena ule zungu, maanake kila kukicha yeye ni kuweka matukio tu. Na matukio yenyewe kwenye hii familia yangu mimi. Mtoto asidi yule.
Bwana, sisi tunashukuru
Dada, mgeni huyu ndio ulisema kwamba amekuja kutuongeza nguvu eh? Eh, safi. Bado kijana tu, nikajua labda watu wenye utaalamu wa namna hiyo wanakuwa kama mimi last born, kumbe na huyu naye kijana tunaona last born.
Mi five born.
Karibu.
Maalim, mimi nilikuwa naomba tuunganishe nguvu yetu kwa pamoja, lakini pia mtu wa kwanza ambaye nataka tuanze naye ni Chendu.
Eh, huyo huyo bwana, mimi Chendu.
Hey! Mwambie mdogo wako atumie dawa ya meno pamoja na mswaki uliokuwa imara ili aondoe harufu ya kinywa. Alafu mbona anaongeaongea sana huyu? Anaujua uganga? Anaujua uchawi? Au ndo mnashobokea vitu ambavyo vijui, mwisho wa siku mnawekwa mazingira tofauti ya kichawi.
Dada, unamsikia? Nimesikia swala kuwekwa.
Karibu ndani.
Mwaniambia mimi anawekwa, alafu kaja kaivingilisha vingilisha ili wewe usigundue, lakini mi kijana nimegundua, kasema kuwekwa, alafu kwa mbele kaongeza tena neno lingine. Mimi nawekwa.
Wewe sikiza wewe.
Maalim, naomba radhi kwa ajili ya mdogo wangu. Nadhani ni ufinyu wake tu wa akili, lakini anaweza.
Ngoja nimjibu. Hayo ni mawazo finyu, ndio maana tukasema akili yake bado iko finyu. Na usimwache akafuga nywele huyu. Kuna muda mwingine mnyoe nywele katika utosi, pengine utosi bado unapuita. Akili ya kitoto hiyo. Kuwekwa unamaanisha nini wewe mjinga wewe? Tuko kilingeni hapa, kuna mizimu, kuna majini. Unazungumzia nini kuwekwa? Usilete usela. Ushanielewa? Kama unataka kuwekwa mimi nitakupeleka kwa masela. Watakuweka katika kokoteni ukilewa na kuisha kwa dada yako. Umeelewa? Shika hapa. Kazi ya kumuua Chendu sio kazi ndogo. Baada ya kujiona katika mwili wangu tu, kwa sababu hata fimbo yangu ameshaichukua mpaka muda huu, lazima niungane na nyinyi, tutie nguvu kati ya mimi na nyinyi. Lakini kuna nguvu ya mtu mmoja hapa sijaiona. Kuna kijana mmoja anatakiwa kukatwa mkono wake wa kushoto. Huyo kijana na yeye akipatikana ndo tutaweza jinsi gani ya kuweza kumkabili Chendu. Nadhani nimeeleweka. Mupo nyonyo?
Tupo titi.
We nini wewe?
Ayai,
koma. Tena koma kabisa. Mali mwachezewi, leta mkono. Mupo nyonyo?
Tupo mali.
Tupo mali.
Usoma ai.
Mume wangu, kama nilivyokuambia, mimi aliniteka ni ndugu yangu. Ndugu yangu ni mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo. Na ndo huyo huyo mwenye hichi kiumbe.
Sawa, nimekuelewa. Aliyekusaidia ni nani?
Aliyenisaidia mimi ni mjomba wangu. Anaitwa Chumvinyingi.
Nimekuelewa mke wangu. Kingine, kuna swala nimekuficha kwa muda mrefu. Mimi nina tatizo la nguvu za kiume. Na hilo tatizo linanisumbua sana muda mrefu. Nimeshatumia dawa kila aina, lakini hainisaidii. Nilikuwa naomba uvumilivu mke wangu kwa hilo.
Usijali mume wangu. Na hilo jambo mimi nalifahamu. Kwa sababu mimi ndo mkeo, tunakula wote, tunalala wote. Usijali kwa hilo.
Yaani pacha, usichokijua, hichi kiganja chako kina thamani kubwa sana kwetu. Unielewa? Hichi kiganja chako hichi, yani si ni same su almasi, hichi kiganja hicho. Ndio maana wenzako wakataka kukukata, mimi nikatokea haraka. Yaani zile zote kwa sababu tu Nilikuwa nataka kukilinda hiko. Mimi na wewe kwa siri ya chini chini tu, dada aniambia mimi na wewe ndio tutaka tulisi ile mikoba. Lakini mimi muda mrefu dada alikuwa ananilazimisha na mchenga chenga kutoka na ujana, mambo mengi. Nilikuwa na winda ndege. Mara nilikuwa nimebobea kwenye mapenzi kidogo, mara unikute niko zangu beach kidimbu kule na ashtako kule. Yani alikuwa ananisumbua kweli kweli. Sasa ndio maana nimechelewa kuipokea hii mikoba. Lakini la sivyo mimi ilikuwa muda mrefu tu, na hata hivyo wewe ungekuwa ndundami wangu. Lakini pia vile vile we ni muhimu, hata kama dada atakosa kwa mkono huu, we ndio unahitajika zaidi.
Basi sawa, kama yeye mwenyewe ameona kwamba mkono wangu una msaada mkubwa, basi mimi sina haja ya kupingana na hilo.
Na kuhusu hilo tatizo lako, mi naomba tuende kwa mjomba wangu Chumvinyingi, na imani atakusaidia. Maana alivyonisaidia mimi mwenyewe nilistaajabu. Maana alivyoingia mule ndani, alivyotoka, mara anajikuta niko nyumbani. Yaani ana miujiza fulani hivi, Mungu amembariki sana. Na imani tukienda huko tatizo lako litaisha mume wangu.
Mke wangu, ina maana bado una moyo wa kuishi na mimi?
Sio moyo tu wa kuishi na wewe, bado nakuhitaji.
Sikiza nikwambie kitu. Hicho kiumbe kikizaliwa, mimi ndo baba yake. Na asijue mtu mwingine, ikae najua tu familia yako. Na akikua, naomba mwambie mimi ndo babake. Na usije ukamwambie mimi sio babake. Na utanikosea sana mke wangu.
Wewe ni mwanaume tofauti sana. Hakuna mwanaume anaweza kukubali kulea mimba ambayo sio ya kwake. Nakupenda sana mume wangu.
Kwa sababu hata mimi sipendi wanaponifatafata, sipendi ninapoishi bila amani. Kwa hiyo nafikiri itakuwa pia ni njia mojawapo ya kuwasaidia na kujisaidia mimi mwenyewe.
Hilo pacha wewe usio na wasiwasi nalo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba mkono huu una makalama yake. Nikiuangalia umekaa kizembe tu vidole kama njeleo, lakini ndio una makalama yenyewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa sijui, lakini tutapata maelekezo kutoka kwa mkuu. Unielewa?
Basi sawa. Hivi pacha, manati yako iko wapi?
Ni kweli siku hizi manati yangu nimeiacha. Mwenzako alinikunguta kule, nilikuwa namlenga ndege, bahati mbaya nimemlenga mama yake nani? Chetu Msasande. Kwenjo Chetu alinikimbiza bwana. Kama manati kakata kata kanipiga mbio.
Hizi shida nazopitia ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu. Ni kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana? Ukienda kwa mganga nashtaki kwa Maulana. Sawa nimekosa, maana mimi binadamu, wanavyojua kuhukumu tazani makosa wana wananiwe.